Bie lakini.
Eza bien. Unajua siku ya jana batu ebele, watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kule World Cup Brazil inawafurahisha, lakini kitu ambayo ilitokea ikawalaza na njaa.
Morocco.
Ila leo Simba imefurahisha kila mtu. Simba ni bora kuliko Brazil ya World Cup.
Simba ni bora?
Kuliko Brazil ya World Cup. Ouais.
Yamekuwa hayo tena.
Ndio kitu nakwambia.
Bwana, nimemshuhudia Clatous Chota Chama dakika 30 tu. Mwalimu kamwamini, kampa nafasi, Simba imepata matokeo. Simba hii na Clatous Chota Chama, engine ya Simba Sports Club.
Clatous Chota Chama sio engine ya Simba, engine ya ligi ya Tanzania. Mchezaji gani kama yeye ligi ya Tanzania? Yabisa bisoma. Nani kama yeye?
Msipati unasema?
Aza engine ya ligi ya Tanzania. Eza Simba te, sio Simba tu. Ni engine ya ligi yote ya Tanzania. Amana mchezaji kama Chama ligi ya Tanzania. Nitafutie.
Hadi huwa anamfananisha kina Allan Okello. Starboy.
Toka lini? Toka lini? Yaani umlete profesa alafu na mwanafunzi aliyefaulu kwenda shule ya msingi ndio useme huyu ni bora. Tangu lini? Chama ndio profesa wa ligi ya Tanzania, yeye ndio anafundisha. Chama za metre.
Chama?
Aza metre ndio sasa useme Allan Okello. Allan Okello match ambayo ana shine match gani? Kama sio match zao za maelekezo.
Kosa hizi mechi za maelekezo kwenye hizi tano hakuna.
Mulete mwenye match ngumu. Amecheza dabi, amefanya kitu gani?
Hata kwa Mashujaa jana.
Amefanya kitu gani?
Amelamba upepo.
Sasa amecheza na Azam, amefanya kitu gani? Ila Chama Mashujaa, ila Chama mwenye dabi sio tu Tanzania, dunia yote inaongelea ligi ya nani? Dunia yote katika ufunguzi wa kombe ya dunia, moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika katika soka currently, goli ya Chama ilikuwa inaplayiwa pale uwanjani, amkuona?
Kwenye
Jamani, amkuona Mexico
Sio wamecheza jana, nadhani sio kesho.
katika match ya ufunguzi mwenye zile screen, goli ya Chama ilipitishwa shwa. Jamani, hamna mtu aliangalia, hamna mtu aliona. Sasa hivi wanatuma tu mara Okello, wanatuma tu mara sijui Pamba, na sisi tunawaambia kwamba aliyetumwa katumika.
Aliyetumwa?
Katumika.
Dalili za ubingwa nyie bado mnaziona
Bado iko master na ngai. Ndio maana wanatuma watu. Pangekuwa hamuna dalili ya ubingwa, sio kwa wanatuma watu.
Mimi na wewe tupige hesabu kitu kimoja. Simba kabakiza mechi 4, Young Africans pia naye pia kabakiza mechi 4. Tupige hesabu mimi na wewe, Yanga anapoteza kwa 8 na Simba anapoteza kwa 8. Je, Simba akishinda zote Young Africans atashinda zote? Je, Young Africans akifungwa mechi yoyote, Simba naye hatofungwa mechi yoyote? Tuulizane.
Kama kuna machi ilikuwa Simba kupoteza, ilikuwa machi ya leo. Ndio ilikuwa machi ya mkakati. Ilikuwa kati ya machi ya mkakati Simba kupoteza, ilikuwa machi ya leo. Simba leo angalia kuanzia muda ambao tumecheza na hali ya hewa, jua kali, wachezaji wetu leo wote waliingia na miamvuli.
Bado kuna kibarua na Singida.
Ukoona? Kila mchezaji alikuwa hivi leo. Hivi ndio aone mali. Lakini tumekamata ushindi. Sasa mtu gani anatuzuia katika machi ambazo zimebaki? Pamba tangu imeanzishwa je panda ndege. Ila leo imepanda ndege. Machi ya mkakati.
Na Singida na Singida Black Stars vipi?
Machi ya mkakati. Sasa tangu lini?
Nyie muogope?
Kitu gani atafanya? Kitu gani atafanya Singida? Atufunge si Simba, master nanga. Hamuna heshima ya mpira. Mwenye uwanja. Mwenye uwanja. Te.
Wakatafuta uwanja mwingine na sio huo.
Hamuna timu ambayo itaweza zuia Simba katika machi ambayo zimebaki.
Hakuna?
Timu ambayo inaweza kuzuia Simba katika machi ambayo zimebaki. Ndio unaona mikakati nyingi. Mara ndege, mara kuna timu italeta hata na helikopta ili tu apate ushindi mbele ya Simba.
Kuna timu italeta?
Sasa unawapandisha ndege, timu inaitwa Pamba. Unajua Pamba maana yake? Ukienda Kongo neno Pamba maana yake eza MT. Ekpe Pamba. Timu ambayo haina kitu. Maboko Pamba. Nasikiaga JP Mpiana naimba maboko pamba, mikono mitupu. Sasa unaleta timu ambayo inaitwa, unajua jina yenyewe inabeba maana. Pamba FC. Ekpe Pamba maana yake timu ambayo haina kitu. Unategemea ipate nini humu ndani? Imekosa point. Tobeti bango.
Kwa kumalizia, pengine unawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Young Africans tena.
Si ndo hapo ndo mnawania kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
Sisi tu tuambie tu kwamba
Tuondoke na kuamini ya kwamba Simba bingwa msimu huu ama Yanga bingwa.
Mimi naamini Simba ni bingwa.
Wewe unaamini Simba?
Nenda kawaambie sisi Simba ni bingwa.
Niende nikawaambia kwamba Simba
Simba ni bingwa. Na sasa wanajiandaa kwenda mwenye uchaguzi. Ndio maana wanapambana sana kupata ubingwa. Na tuwaambie tu kwamba ubingwa sio ajenda ya kumfanya mtu awe kiongozi.
Ubingwa
sio ajenda ya kumfanya mtu awe kiongozi.
Kwa hiyo shida watu wanatafuta kuwa kiongozi, ndio maana wanatumia mbinu nyingi.
Sasa kwa watu Yes.
Mimi nimekuelewa vibaya.
Sasa kwa watu smart, watu ambao wanaelewa, ubingwa sio kigezo ya mtu kumpatia uongozi, ila maendeleo. Yale sijui umeleta nini, Umeona ile kiwanja, waliahidiwa kiwanja, uongozi ambao ilipita hawajapata hiyo kiwanja. Sasa hivi wanaleta hizo makelele. Kwa hiyo tunawaambia kwamba ubingwa hii ambao wanaupigania na marushwa na manini ili waende nayo katika uchaguzi kusema kwamba sisi tulikamata ubingwa na tulipata ubingwa zilizopita. Niwaambie tu wana Yanga ambao wanajielewa, ubingwa sio ajenda ya kusema mtu awe kiongozi. Yanga hata wewe ukiwa mwenyekiti,
Yanga
hata wewe ukiwa mwenyekiti ubingwa utapata tu. Ligi ya Tanzania ubingwa Simba na Yanga kupata
ni kawaida. Shukrani sana.
Merci Master Nangai.